Mnafahamu hapa katikati tumekuwa na shida ya ubadhirifu sana kwenye ushirika, ule ubadhirifu uliokubutu, yaani kupora kabisa na kuua. Sisemi kwamba ushirika zamani watu walikuwa wadokoi, lakini kwa namna fulani walikuwa wanajua kile kitu ni muhimu akiishi. Sasa hivi imefika mahali mali zilikuwa zinakwenda, wote mnafahamu hiyo historia. Kwa hiyo sheria hii ningependa tujaribu kuifanya ili tuhakikishe kwamba inatuzuia tusiende huko. Lakini kuna vitu vichache nilikuwa naomba tujaribu kuviangalia na nyinyi mtafakari, mtusaidie tunawendaje huko. Na hatari vile vile huko tunapoenda tukafanya ushirika kama ni idara ya serikali. Na tulienda tukaifanya ni jumuiya ya chama. Na kulikuwa na faida lakini na hasara zake. Na tukatengeneza kwamba ushirika lazima uendane na geographical administrative areas. Kwa mfano Victoria Federation ilikuwa ndio ushirika mkubwa zaidi, ukijihusisha zaidi na pamba. Baadaye tukasema lazima tuwe na Shinyanga, Shireku, Mwanza, Nyanja, yani kama kuna mkoa, ushirika wa mkoa na kadhalika. Tunajiuliza, ilikuwa lazima kwenda hivyo? Ilikuwa lazima kuweka masharti hayo au ilikuwa ni waachie watu hiari yao? Kwa kwenye sheria hii naombeni muangalie tunawezaje bila kurudi kwenye ubadhirifu, bila kudhani kwamba ukiwa unaongoza ushirika basi utafanya lolote kama una uwezo. Kwa sababu hata ukiongoza klabu ya Simba au Yanga ukiiba bado tunakushughulikia. Lakini klabu ya Simba au Yanga sio taasisi ya serikali, ni ya umma kwa maana iko mikononi mwa wananchi, lakini sio ya serikali. Sasa sheria hii tuipitie vizuri, tuhakikishe hatufanyi ushirika kwa kama idara ya serikali au shirika la umma ambalo tunaliswaga tu. Mrajisi anaswaga hapa, anaswaga, anaswaga. Sisemi asiwe na mamlaka kwa sababu na changamoto anazopambana nazo na mimi nazifahamu. Na huko watu wanafanya maamuzi yao. Lakini tusiporudisha ushirika kuwa hiari, kwani ni ushirika tena? Kwa hiyo mapendekezo yaliyoko ya sheria hapa tunayoyaona, hebu tuyaangalie. Na si yasibaki hayo tu. Hebu tuangalie nini kingine tunaweza tukakifanya, tufanye watu wajihisi kweli ni wanaushirika. Changamoto nyingine ambazo unaweza kuziona kwenye ushirika, kama nilivyosema, ushirika ni hiari. Hebu tujiulize swali. Kwa mfano, niko katika eneo, mimi ni mkulima wa pamba. Alafu kuna AMCOS. Wanachama wa AMCOS wako 40. Lakini tuna kaya karibu 300. Hizi kaya nyingine zote haziko kwenye AMCOS. Alafu hawa wachache wako kwenye AMCOS. Tunaposema lazima mazao yauzwe kupitia kwenye ile AMCOS, bila kuhakikisha kwamba wale wote ambao AMCOS inawahudumia wanashiriki na wanasei na wanachagua na wanatawala na wanaendesha ile AMCOS, tunasaidia nini? Hebu tujiulize hilo. Na nasema haya kwa sababu nataka ushirika uendelee, kwa sababu una manufaa makubwa kweli kweli. Nilikuwa Kahama nilivyotoka huko, nilikuwa naangalia tu bei ya pamba kule imepandishwa kwa kweli na ushirika. Bei ya pamba mwaka huu imepanda kwa sababu ya shughuli huko duniani. Lakini kwa sababu KAKU na wenyewe wanauza huko duniani walijua. Kwa hiyo wakawa na bid up. Bei elekezi ya kahawa kilo moja ilikuwa shilingi 1050. Sasa hivi KAKU wananunua kwa shilingi 1700. Wamepushi mpaka vyama vingine na kampuni yamepandisha bei, lakini hakuna aliyemfikia KAKU. Kwa hiyo ushirika una faida. Kwa kazi yetu tuhakikishe haufi. Lakini haya maswali ya kupozwa wakati tunatunga sheria ndio tujiulize, kwa sababu ushirika lazima uwe ni demokrasia ya kiuchumi. Mazingira ambayo yanapelekea kikundi cha watu wachache wana control shughuli za uchumi za watu wengi, tunabadilishaje sheria kuhakikisha kwamba hii haipo? Hiyo moja, nimetoa mfano wa AMCOS kwamba kwenye walio kwenye AMCOS ni wachache, lakini wakulima wa zao ambalo AMCOS inatawala ni wengi, alafu sheria inasema wote lazima muuzie kwenye AMCOS ile, lakini kwa sababu wengi sio wanachama hawana say. Tunafanyaje? Mengine labda ni ya kisera, mengine ya kiutendaji, lakini sheria nayo kuna mahali pa kuangalia hiyo, kwa sababu hiyo sio demokrasia ya kiuchumi na wala sio ushirika. Kwamba mimi nalima pamba lazima niuzie kwenye AMCOS, lakini hakuna kitu ambacho kinahakikisha kwamba mimi mkulima wa pamba eneo hili nina say kuhusu uongozi wa AMCOS. Hayo tuiangalie, yatusaidie kuwa na ushindani, kwa sababu tunazungumza ushirika, lakini tunazungumza katika maeneo ya soko huria. Ultimately, dhana yetu lazima iwe kwamba mkulima mwenyewe apende sana kwenda kwenye ushirika, lakini ushirika wenyewe usibweteke, kuwe na aina fulani ya ushindani. Ushindani gani tunauleta?
Sina uhakika kama sasa hivi kusema mtu yote aingie ashindane na ushirika kama itafanya kazi. Lakini ngoja nitoe mfano. Chama cha KACU, narudia tena, pale Kahama kinanunua pamba nyingi sana nje ya eneo lake la uongozi. Kishapu iko Kahama. Wananunua pamba nyingi sana kutoka Kishapu. Wananunua pamba maeneo ambayo kuna vyama vingine vya ushirika. Na watu kule wanataka kumuuzia KACU pamba ile. Je, sheria yetu inaweza ikawa kikwazo kwa kitu kama hicho? Ushindani? Tufanyeje? Mimi kweli sina majibu na mimi natafakari, ndio maana hata nimwambia mraji si sheria tujaribu kuchanganya watu wengi, tujiulize maswali mengi ili tufungue njia. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikiwa pale Kishapu nikasema nataka kuwa mwanachama wa KACU, naruhusiwa na katazwa? Shaona KACU kule mambo yaenda vizuri, chama kinaenda vizuri, kimenunua jinari, nimeenda kuitembelea pale na nimegundua kwamba kumbe mkulima anapigwa sana kwenye pamba, kwa sababu sasa hivi kilo moja ni shilingi 1700 ya pamba, lakini 58% anachopata pale ni mbegu yule mwenye jina, ambayo mbegu kilo moja shilingi 800, na asilimia takriban 40 anapata linti. Linti kilo moja shilingi 4800. Unaweza ukapiga hesabu haraka haraka tukagundua hela nyingi haiko kwa mkulima, iko pale kwenye ginneries kwenda juu. Unaona? Na kwa sababu huyu kanunua ginnery inafanya kazi sasa hivi, alafu hapo hatujaenda kwenye kukamua mafuta, kwenye mashudu, kwenye kitu kinaitwa aski, kwenye mkaa na kadhalika. Kwa hiyo hapo hapo unagundua kwamba kumbe ushirika wakikamata ule mnyororo wa thamani, mkulima anaweza akapata zaidi. Lakini swali langu linarudi kule kule, sheria yetu inatupa flexibility kiasi gani? Kwa mfano mimi nikawa nalima pale Kishapu, afu nikaona kule Kahama ushirika ndio unaenda vizuri, hivi naweza kwenda kule? Tukisema anaweza kaenda kule na madhara gani? Tukisema huruhusiwi na madhara gani? Na maana ushirika ni hiari, tafsiri yake ni nini? Kuna mtu atanilazimisha mimi, kwa mfano tunataka kuanzisha chama cha ushirika cha walimaji wa chai, wanataka kuwa ni pan territorial, chama kimoja tu across. Lazima kwamba uende uambiwe Njombe kiwanda cha ushirika, hawezi wakafanya wote. Haya tuiangalie yote. Si hiari ushirika. Sasa na kwa sababu utadhani kwamba kuna benefit, hata kodi sheria inasema ni waziri wa fedha akitaka. Kwa hiyo benefit za kuanzisha ushirika haziko guaranteed kwa mfano katika masuala ya fiscal policy ambayo useme tuna control sana. Therefore tunaposema kwamba anataka kuomba ushirika, anaweza kaambiwa ndio ama hapana, watu lazima wawe minimum hawa, nataka kuunda ushirika, kwani zile benefit gani, ni mzigo gani wa serikali utakuwepo? Kwa mfano kama ukianzisha ushirika wa watu 15, natoa mfano tu, sisi watu 15 tunataka kuanzisha ushirika, rais akisema no, kwa nini iwe no? Kwa sababu unaweza kusema nyinyi mnataka kuanzisha, mkianzisha kampuni, mnaanzisha ushirika, mtapata benefit labda ya kodi, lakini kodi you may or may not get it. Kwa haya mambo ni muhimu sana tuiangalie. Kwa ushindani unakuwaje? Tunaruhusu nini, tunakataza nini? Ili tulitafakari sana. Lililonifungua macho kubwa lilikuwa lile la G32. Wamekaa mle AMCOS, wako nani KNCU ina AMCOS kama 90 na ngapi? 92.
92. 92.
92. Sasa kuna KNCU, sasa zile kazi zile kubwa zile za kahawa hawafanyi. Hawafanyi. Kwa AMCOS nyingine zikaungana zikasema sisi tunataka tuingie kwenye soko tuunganishe nguvu. Tena Dr. Kashuliza ukasaidia sana kwa sababu anataka kujitoa KNCU. Wewe ndio ulikuwa malaika mlinzi. Maana wanataka kujitoa, uongo bwana daktari. Wanataka kujitoa. Yeye akasema msijitoe bwana. Kama mnaona KNCU haifanyi vizuri, basi anzisheni inaitwa joint enterprise. Anzisheni basi muende nayo kidogo, alafu mkifika fika nayo huko baadaye KNCU itajirekebisha. Wamekuwa wakifanya KNCU hajajirekebisha. Wao wanafanya KNCU hajirekebishi. Rais akajiambia tu sasa nyie tunawafuta. Why? Haya mamlaka ya nini sasa? Kulikuwa na madhara gani ya kuwa na G32 ambayo kazi yake ni kuunganisha nguvu za mkulima na kuuza kahawa? Haya ni maswali ambayo mimi natafakari, najiuliza, si ushirika ni hiari? Kwani taasisi kama serikali unasema ukianzisha idara ya mkurugenzi wa maendeleo ya mazao lazima uende utumishi, uombe kibali, kipite presidential nani ile inaitwa instrument mpaka rais aende akasaini. Si ushirika? Na tunachotaka ushirika wa nini? Hizo power za kusema no zilitusaidia nini? Hayo ndio maswali ambayo nataka tujiulize katika mazingira haya.
Na mimi natoka ni mzao wa KNCU, kwa hiyo sitaki KNCU ife. And yet niko puzzled kwamba KNCU is not doing exactly what it's supposed to do. Lakini wanaotaka kufanya wanaambiwa no, huruhusiwi. Acha. Why? Why? Maana ukisema acha, maana wanaweza wakasema sasa tunajitoa, kwa sababu wana haki ya kujitoa kama ni hiari. Kwa hiyo haya yote tuyatafakari, yanatusaidiaje? Yanatusaidiaje? Kwa hiyo controls hizi tunazifanya vipi ili kweli zilinde interest za wanachama lakini zisibade ushirika? Hiyo ndio changamoto iliyopo kwangu mimi. Hatuwezi kuondoa control, hatuwezi kuondoa kwa sababu ushirika sio sawa na nyumbani. Nyumbani kama leo nakula ugali na mchele na pengine siwaambie watoto wapige kura, leo unataka kula nini? Lakini ushirika kuna wanachama. Kwa hiyo lazima kuwe na jicho la kuhakikisha kwamba wale wanachama maslahi yao yanalindwa. Na pengine maana ya sheria kubwa ndio hiyo, kwamba wanachama wafanye maamuzi wao, tuwasaidie wafanye maamuzi. Na ni karibu sasa, umeona, wafanye maamuzi. Kwa hiyo sio hapo. Sasa niwaambieni swala moja, amekuja Mheshimiwa Bashe hapa wakati bado na tunagombea gombea huko kwanza, wakati tunagombea alizungumza sana ushirika sana, na pengine kuna sababu ya kuwa Wizara ya Kilimo. Sasa siku moja tukakutana na Bashe Airport. Unakumbuka bwana? Tunaongea wote, tunaongea, ananiambia nasikia Kilimanjaro mambo yanaenda hivi, nauliza vipi huko Nzega nini? Tulikuwa tufahamiani sana, lakini ndio tunazungumza pale. Nikamuuliza sasa nyinyi G32 mnafanyaje? Mbona mmefanya? Unakumbuka bwana? I didn't know kwamba tutakuwa pamoja kwenye haya maswala sasa. Baadaye tumejikuta tuko wizara moja. Kwa hiyo kwa kweli issue yetu sisi tungependa mtusaidie nyie na uzoefu wenu. Dr. Turuka umekaa Wizara ya Kilimo tena umekulia humu, umeanzia wote hapa. Balozi, haya mambo umeyapitia na ni mwalimu wa chuo kikuu, Dr. Kashuliza, Mzee Kimiti. Hebu tusaidieni tuangalie maana ya ushirika ni na kwa nini sasa ukiangalia nchi jirani naona kama kuna vibrance zaidi kwenye ushirika. Mpaka ule ushirika wa nyumba unaitwa. Yaani kuna maeneo mengine yamekuwa very powerful. Sisi kuna nini kinacho to hold back? Kama ni mambo ya kisheria, hapa ndio wakati wake wa kujaribu kuyafanya. Na kama nilivyosema, kweli ukweli genuinely ningependa niwasikie kutoka kwenu. Huyo mlesema mzee Clement Kwayu hajaja, lakini ametuma maoni na wametake trouble kuniletea niyaone vile vile. Na wakati ule mkutano wa kwanza alikuwa anasema nataka nione mnaalika watu wa aina zote. Tunataka tuangalie ile background yao ina inform process tunayokwenda ili kweli tuweze kufufua ushirika uende vizuri. Ambition zetu ni kwamba ushirika maeneo yote yaende. Hata SACCOS tujiulize placement yake chini ya strict control ya BOT. Kuna sababu, kwa sababu ya finances, lakini zile controls zinakuwa ni kubwa kiasi gani? Issue ya geography na ushirika maanake ni nini? Tunahitaji control kiasi gani? Je, kuna mipaka ya mamlaka ya serikali kwenye ushirika na ya waziri? Au waziri naye anaweza kaingilia tu? Kuna mengine sasa, born out of experience, naona kweli kuna sheria nasema watu kuondoa kabisa wanasiasa kwenye ushirika. Najua kuna sababu zake kweli kabisa. Kwa mfano wanaushirika wanasiasa wakijiunga sasa kuanzisha kilimo cha mkonge, itabidi atafute mtu ambaye sio mwanasiasa kuwa kiongozi. Hebu tuliangalie, kuna sababu zake najua, kwa sababu wanasiasa wanajenga na wanabomoa, na kwenye ushirika labda wangebomoa zaidi. Lakini vile vile hii tunayoweka hivi tujiulize, haina mipaka. Kwa hiyo haiwezekani basi kwa mfano wabunge wakaanzisha ushirika wao pale upo Ule Faraja kwa hiyo kiongozi
Ule wa Faraja kiongozi shangazi.
Sheria inaruhusu.
shangazi si mbunge, sinavunja sheria.
Sheria inaruhusu.
Inaruhusu.
Ukisoma vizuri sana, labda mmesoma vizuri zaidi, inaruhusu
Aina ya Inaruhusu.
katika mazingira.
Hiyo hiyo tu.
Haya, lakini mimi nimeangalia labda uelewa wangu tu kwamba ndio hivyo, kwa hiyo inaruhusu. Kwa hiyo nadhani yote haya tuiangalie jamani. Lakini kingine cha mwisho ambacho sasa sijui ni cha kisera sio kisheria, lakini swala la kupata Wakati mwingine tunadhani wasomi sana labda ndio wanaweza kuongoza vizuri, of course it's not true, kwa sababu Kaku kiongozi wake ana akili ya kuzaliwa, ndio amebadilisha chama cha ushirika kule kabisa kabisa, na sio kwa vyeti vya darasani, kwa sababu sidhani kama atanavyo, lakini ndio ameweza kuchukua pamba anauza Uturuki, ana transform, anakopa hela, anarudisha na kila kitu. Lakini at the same time kuna haja ya kuinject aina fulani ya professionalism. Tunaweka leeway kiasi gani kufanya hivyo? Kwa mfano naamini kwamba kuna taasisi, kwa mfano Nyanza ina rasilimali chungu, hata Shireko chungu mzima, ambazo zinaweza quickly zikatumika kugenerate some income ambazo zinaweza zikatumika kwenye nani. Je, kuna haja ya kujenga framework ya professionalism? Should we do it within legal framework au ni swala la kisera? Inawezekana swala la kisera, ya mtafahamu. Kwa hiyo kwa kweli ni hayo, yaani informality hii kama nilivyosema, waombeni muangalie tunachotaka kwenda, tunataka kuangalia nini. Ushirika ubaki ni hiari, lakini tuhakikishe kwamba mamlaka ya wanaushirika na wale wanaoshirika wanalindwa, yasije yakaporwa na kikundi cha watu wachache.